Yesu Baba wa uzima,
Wa milele, wa milele, wa milele.
yeye wa uzima. Baba ni mwema, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
Imba wa uzima, yeye wa uzima, Yesu wa uzima, Baba wa uzima. Baba yetu, asante kwa kutupa nafasi ya kukutana usiku wa leo tunapoanza kujifunza ubora katika utumishi. Ni somo ambalo tutapita wakati huu. Natamani kila atakayesikia somo hili Bwana ampe macho mapya na ampe masikio mengine yatakayomfanya kuelewa ubora katika utumishi. Yesu uliye mwanzilishi wa bora za nchi za wanadamu, tujalie kuyaona yaliyo matunda ya kweli yatokanayo na neno lako. Tunapojadili yaliyokusudiwa, tupe neema ya kupeleka ujumbe utakaoleta matunda kwa wanadamu, katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumekutana jioni ya leo kwa lengo moja tu, kujadili ubora katika utumishi. Ndio somo tunalolisema. Tulimaliza lile eneo ambalo tunasema usianze huduma kama Mungu hajakupa kitu. Kama hajakupa basi akupe neno. Usiwe mwimbaji kama Mungu hajakupa cha kuimba, utawadanganya watu. Lakini usikubali kuwa mchungaji kama Mungu hajakusemesha. 90% ya watu walipoteza nafasi. Lakini leo tutajifunza ubora katika utumishi, ndicho tunachokitafuta, na tutapita kwenye kitabu cha Daniel. Msomaji wangu atatusaidia kusoma. Tutasoma Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, ndio tutakapokomea leo. Na nitaomba wale wote mliowahi kusoma Biblia hii uondoe unachokijua kuhusu Daniel. Tunahitaji kujifunza ubora katika nini? Katika nini? Katika utumishi. Ndio tunachopitia leo. Na kama unatusikiliza kwenye mitandao, tafadhali komenti yako usiweke kwanza, usikilize mpaka mwisho wa somo. Kwa laweza likawa na part 1 mpaka part 5, ubora katika nini? Utumishi. Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake Ahasuero, na wakati wanamiliki wafalme wa Babeli, yalitokea maafa katika Yuda na yakamsababisha mfalme Yehoyakini kupelekwa utumwani. Lakini swala si kwenda utumwani, swala ni utumishi. Ndio tunachokijadili leo. Kama uko nami, dada Neema, karibu katika kutusomea. Na wakati anasoma, kama una Biblia yako pitia. Kama uko nyumbani, chukua Biblia yako, soma nasi. Kama kuna watu umeenda live Facebook katika Sauti ya Shangwe Gospel Ministry, unaweza ukashiriki nasi. Lakini kama upo, nikualike sasa ubora katika nini? Karibu rafiki,
Daniel 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
soma.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Komea tu hapo. Wakati huyu ndugu ameanza kutumika, ameingia kwenye utumishi wa ufalme, ana mwaka wa 3. Yaani ndio umeanza ndoa, una mwaka wako wangapi? Kimada ameingia. Nani? Kimada. Mwaka wa 3 wa kuolewa kwako, mimba unazobeba zinatoka. Anasema Yehoyakini alipokuwa akimiliki mwaka wake wa 3, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yuda akauhusuru. Wakati umeanza duka tu mwaka wa 3, nyumba ikaungua. Mabaya yakaanza kumpata Yehoyakini. Mbali na kwamba alitawazwa akala kiapo kwa mfalme wa Yuda, lakini mwaka wa 3 umeanza tu, mabaya yakainuka. Huduma imeanza jana tu, waumini wote wanahama. Katika mwaka wa pili unabaki peke yako. Ndio maana naambiaga wachungaji, ubora katika nini? Katika mwaka wa 3 kumiliki kwake mfalme Yehoyakini, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda kuhusuru Yuda. Mwaka wa pili katika mahusiano, Neema hapo ndo amekuchumbia jamaa yako. Lakini anakwenda mjini, anakutana kadada kanaimba mpaka kanapotelea huko, anasema lile napiga tabu.
Mabaya yanaanzaga hivi katika mwaka wa pili wa kutawala kwako. Wakati mwaka wa kwanza kuanza biashara yako, ndipo corona inaingia. Unajua kuna watu walianza biashara mwaka 2019 mwezi wa kwanza, alafu mwezi wa tatu corona ikaanza, ikahusulu biashara zote zikafa. Wakati mwingine nikipewaga vitabu hivi kuvifundisha natamaniga watu wanisikilize. Mwaka wa tatu kumiliki kwako Yoyakini, mabaya yakaanza kutokea. Nebukadneza akauhusulu mji. Mwaka wa kwanza wa kuolewa kwa binti fulani, anapofika tu mama mkwe anainuka. Mwaka wa kwanza. Na ndio maana tuna stori nyingi ziko katika kanisa. Sema wakati nilipoolewa tu baba, nilipoolewa mchungaji, mwaka wa kwanza tulipata raha, lakini mwaka wa pili aya. Wifi yangu anayeishi Marekani alipokuja akasema ulioa mke gani? Mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoyakini. Umebeba siri nyingi za watu wange wajui kwamba kuna watu walianza biashara 2019 mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu tarehe 20 Tanzania ikatangazwa kuwa na corona. Kuna watu wamefilisika na walikuwa wameweka mitaji. Walikuwa wameweka mitaji wengi tu. Mwaka wa 15 wa baba yako kuanza kumiliki, anagongwa na gari anakufa. Malengo na mipango yako yote inapotea. Unahusuliwa, unahusuliwa destiny, inahusuliwa mipango, inahusuliwa makusudi. Wakati unajiandaa kwamba sasa hivi hapa nitanunua gari, nitajenga nyumba, nitakuwa na kiwanja, nitakuwa na watoto, mwaka huo unaopanga kufanya hivyo, ukimwi unakukamata na kueleza mipango inayeyuka yote. Biblia inasema ndipo mwaka wa tatu mfalme Yehoyakini akahusuliwa Yuda, akapelekwa Babeli. Tuendelee kusoma. Somo ni ubora katika utumishi. Sitaiacha mistari ni kuache pembeni. Nataka uone madhara yanayotokea katika wakati umeanza biashara, ndio umeme unaunguza duka. Yaani ndio na umekopa benki sasa. Yaani unajua kuhusuliwa kunakotajwa hapa ni wakati mfalme amejiandaa, anajua ataitawala Yuda, lakini kumbe kuna mwingine anakuja kumchukua utumwani, amfunga mweke jela. Wakati umejiandaa, nitamaliza shule yangu vizuri, unatongozwa na kale kavulana kanakutia mimba. Hey, hey. Unahusuliwa masomo, hela za wazazi zinapotea zote pyu. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Ahasuero, Yehoyakimu, Ahasuero Nebukadneza mfalme wa Babeli akauhusuru Yuda, kila walichokuwa nacho kikapotea. Na Biblia inaandika neno gumu sana hapa chini, anasema akavitwaa na vyombo vya utakaso na vijana wataua wakaondoka. Endelea kusoma. Hebu soma tu.
Mstari wa 2, Bwana akamtia Yehoyakimu
Bwana akamtia Yehoyakini mfalme wa Yuda katika mikono ya Nebukadneza.
mfalme wa Yuda katika mkono wake.
Imagine ulikuwa ni mchungaji unatawala huko pale, alafu automatic anakuja mtu fulani anachukua nafasi. Ulichumbia msichana miaka 3, alafu automatic anaenda mjini anakutana na kijana anamwambia mimi nakupenda wewe, alafu anamchukua. Ndio linainuka lile andiko la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utaposa mke na ataoa mwingine. Na ndio sababu nasema Bwana anaweza akainua mabaya. Kuna watu wengi mkija kanisani mnamaliza masaa yetu kwenye kuomba. Nachukia hili vitu katika makanisa. Yaani kuna watu wanakuja kanisani anashida anasema napiga, nabomoa nguvu za giza. Peleleza, aliyekutia mikononi mwa umaskini ni Mungu, ni shetani. Acheni kupiga kelele. Kuna wakati mwingine ujiulize kwa nini mabaya haya yamefanyaje? Kuna watu wengine hamjiulizi kwa nini nimekuwa nimekondeana hivi. Bwana maruhusu mabaya ya kukute. Na watu wengine hamjaelewa kwamba wakati mwingine Yehoyakini wakati anatekwa hakuelewa. Aliona ni ukatili wa Nebukadneza, aliona ni ukatili wa watu wabaya, kumbe hajajua Mungu ameruhusu akukute. Ndio maana nikikuta watu wako kwenye maombi wanalia sijazaa. Na mimi nasema wakati mwingine kuna wanawake wamechelewa kupata watoto, si kwa sababu waume zao halali nao, wanalala nao, ila Bwana amefunga matumbo yao. Wamekula madawa, wameenda India, wamefanyia operation, wamefanya operation za kila namna, mimba zingi. Kwa nini? Bwana amefunga tumbo. Na wakati mwingine natakiwa uelewe hapa, niombe kwa kubomoa ama niombe Bwana anidhihirishe nini kinanitesa. Na ndio sababu wachungaji wengi wamepoteza waumini wetu, wamewaambia omba omba, wakati hawajajua shida iko wapi.
Hivi imagine kama huyu angekufikia umuombee, namwambia navunja mabaya yote yaliyoletwa Nebukadneza. Aliyeleta mabaya sio Nebukadneza wala sio shetani, ni Bwana ameridhia yamkute. Kuna wakati mwingine mambo yanatukuta makanisani, yanatukuta kama taifa, yanatukuta kama familia, halafu lawama zinaendelea, kumbe hatujajua yaliyotukuta ni Bwana ametaka yatukute. Pengine tumeonywa hatujasikia, pengine hatujafuata mpango wake, hatujamsikiliza alivyotaka tumfuate. Bwana akaruhusu mabaya yamkute nani? Yehoyakini. Na ndio maana wakati mwingine waumini mnaonisikiliza, wewe wa mtandaoni ama niliowazaa mwenyewe katika kanisa hili, nielewe, acha kubabia kudhani kila mabaya ni shetani. Kuna mengine Bwana anaruhusu yakukute na inabidi utafiti shida iko wapi. Kwa sababu wakati mwingine, wakati tutakapoendelea kusoma kitabu cha Daniel, kwenye Daniel sura 6, wakati Dario anamfuata Daniel, anamwambia Daniel, waweza ukawa uko hai. Huyu anamwambia sikuwa na hatia mbele za Bwana na mbele zako mfalme, hivyo kulindwa ilikuwa haki yangu, sikuwa na tatizo. Lakini Mungu akiruhusu akutie kwenye shimo la simba, wanakutafuna. We kama unabisha, kaulize waliowekwa kwenye ile shimo baada ya Daniel kutoka, walibaki. Biblia inasema simba wenye njaa wakawataka toka juu wakawala. Nani? Karuhusu Bwana wamezwe. Kwa hiyo inawezekana ukaruhusiwa na Bwana ufeli mitihani. Yeah. Yaani kila ukisoma vinapotea kwa sababu pengine kuna agano la bibi zako halijatubiwa. Bwana anafuatilia, anasema nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao na mama zao toka kizazi cha kwanza mpaka cha tatu cha wanichukia. Kwa hiyo inawezekana anafuatilia, hakuna kuolewa kwenu, mnawamolewi. Bwana alisharuhusu mabaya yakute kwenu. Na ndio maana naambiaga watu wengine usilalamike. Kuna time nyingine mabaya yakiruhusiwa na Mungu yakaja kwenye familia, pigeni magoti mwambie Bwana tuondolee mapito yanatuwinda usiku na mchana. Ndio maana nachukia kuchungwa na mchungaji asiye na macho. Usichungwe na mchungaji asiyesikia na wala asiye na macho. Yaani anababia kuhubiri. Yesu anasema Mathayo 5, haya ni mabaya yamenipata kwa sababu kuna agano walilifanya babu zangu, nataka liondoke. Ukisoma kitabu cha Danieli sura 9, Biblia inasema nilipokuwa nikiomba na kutubu, nikilia na kuziungama dhambi za babu zangu na mama zangu na waliotangulia, ndipo Bwana akanijuza. Kwa kuna time nyingine unahitaji kutubu juu ya mapito ya nyumbani kwenu. Unapoanza kustawi automatic maisha yanashuka. Usikurupuke tu. Ni kweli anaweza akawepo shetani, lakini inawezekana kuna Mungu anataka usivuke hapo mpaka mkutane mzungumze namna ya kuvuka. Kuna wachungaji wetu wengi wamelalamika, kwa nini mwaka wa kwanza kanisa lienda spidi, mwaka wa pili lienda spidi, mwaka wa tatu spidi, mwaka wa nne likasimama hapo. Waumini hawaongezeki, vyombo vinachakaa, mambo hayaendi. Fuatilia. Wenda katika mwaka huo ndiko bibi yako aliuawa na liliachwa agano hapo. Ama baba yako wa kiroho aliyekuzaa alipofika hapa aliharibu, na Bwana ameweka agano, kila atakayezaliwa kwenye mikono ya mchungaji huyu hatapita hapo. Lazima upeleleze. Bwana akamtia Yehoyakini mikononi mwa nani? Mwa Nebukadneza. Akafanyaje?
Pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu.
Sasa angalia, Mungu anaweza akaruhusu akufanyie mabaya mpaka na mali zako zikafa. Hujaelewa ninachosema? Yaani Mungu akiridhia shetani akuendeshe, hata mali ulizokuwa nazo zinapotea. Kwa sababu ameridhia. Kama unabisha kamuulize Ayubu. Aliyeridhia ni Mungu kwamba nenda kaguse mali yake, hazikubaki. Haijalishi atakurudishia baadaye, lakini umeumia mwanzoni. Na Biblia inasema Yehoyakini akatekwa yeye na ufalme, lakini na vyombo vyake Mungu mwenyewe havikuachwa. Nitakuja kuwasimulia kwa nini vyombo vya utakaso vilipelekwa Babeli. Nitakuja kueleza uweze ndio uelewe kwamba Mungu anaweza akachagua mchawi akawa mtumishi wake kwa muda fulani. Shawakataza wachungaji, unaoingia kwenye mji unabomoa bomoa wachungaji. Wachawi. Wakati mwingine waache, huenda hao ndio wamekushikilia uchunge. Usikurupuka unaenda kufungua huduma unavunja, anavunja na haribu. Nebukadneza na ubaya wake na kuabudu mizimu, madhabahu zilizokuwepo ndani ya Babeli ilikuwa 650.
Etemenanki zilikuwa mle ndani, lakini Mungu akaridhia vyombo vyake vya utakaso vikatunzwe kule, na Biblia inasema akavipeleka kwa Mungu wake, sio Mungu wa mbinguni. Anasema akavipeleka vyombo vya utakaso mpaka katika nyumba ya Mungu wake. Mungu akaridhia miungu ya Babeli itunze mali zake. Kwa hiyo unaweza kukutana na mchungaji ambaye amefika sehemu anabomoa madhabahu za mizimu, hapo hapo kabla hujazibomoa muulize Mungu, je, walionazo watatakiwa kubadilika kuja kwako ama ni wafukuze kabla wahame? Sababu unaweza ukaingia kwenye kanisa, kwenye kijiji kufungua huduma, halafu unapofungua huduma wenyeji wote wanahamia kijijini, wanahama pale. Sasa utamchunga nani? Unafika tu kuanza huduma, jirani yako mchawi wa pale anahamia kijiji kingine. Mfanyabiashara aliyekuwa pale, kwa sababu alikuwa anapewa pesa, anapewa madawa na yule mgeni na yule mganga, anamwambia aliyeingia ni mbaya, utafilisika, anahamia Dar es Salaam. Kaulize vizuri kina Paulo sura ya 16 Matendo ya Mitume, walikusanyana kwamba waliokuja hapa wanamfedhehesha Artemi, kwa hiyo wakawafanyaje? Wanajua ukiingia kwenye mji kufungua huduma, kabla hujawabomoa waganga wa kienyeji, jiulize maswali, hawa ni wakina nani? Ndio maana makanisa mengi yamekufa. Lakini Mungu akaridhia vyombo vya utakaso viende kwa Nebukadneza, vitunzwe kule. Na ndio maana nawaeleza, Mungu akiridhia mabaya kukute, hata akili zako, hata ufahamu wako vinapotea. Yaani yale mafunuo, yale mafuta, ule uponyaji, ile nguvu, zile mali zinaenda. Kamuuliza Nebukadneza, alikuwa mfalme lakini akala nyasi. Kwa hiyo Mungu anaweza akaamua na vitu vyako ulivyo navyo vikaenda. Na Biblia inasema akamtwaa na vyombo vya utakaso vilienda vikatunzwe huko. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zimeridhia utumishi wake usiwe bora tena. Lakini yafuatayo yatatusaidia. Kwa vijana mlio mbele yangu, mnafaa kuwa kama hawa. Endelea kusoma.
Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Alafu endelea kusoma.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Akafanyaje?
Mfalme akamwambia Ashpenazi.
Sasa hapa tunaanza hoja nyingine. Ndio maana leo elezaga sana, mkikuta hii ni mali ya Mungu usicheze nayo, hata kama we ni mdhambi. Niliwahi kuwaeleza hapa kanisani siku moja, nikasema tenda dhambi zote lakini zaka usile, kwa sababu sio ya kwako, ni mali ya Mungu. Nebukadneza na kufanya mabaya yote, kuwaua wale wote kwa amri ya Mungu, vyombo vya Mungu aliweka kwenye hazina. Tenda dhambi zote, ikifika wakati wa sadaka peleka. Ukishajua ni fungu la kumi, fungu la kumi baba, hata wadhambi wana haki ya kutoa. Niliwaeleza sadaka na matoleo lazima utubu. Ile ikishafika wakati fulani mnataka kuchomoka, kama ni mdhambi, peleka fungu la kumi kwa shetani wako, kwa sababu ndio umeamua kujisajili. Usipolipeleka utafilisika. Ndio maana hakuna ambaye ni mdhambi ambaye anakosa kupeleka kwa shetani mapato akaendelea kuishi. Arogwe hawezi endelea kuishi. Akavipeleka na kuviweka kwenye hazina ya nyumba ya Mungu wake. Hapa tutakuja kupajadili siku nyingine. Leo nataka ubora wa utumishi. Lakini angalia uaminifu wa Nebukadneza. Amemaliza kuteka lile jeshi na Nebuzaradani, wamekuja Babeli, alivyoviteka nyara akijua si vyake, ni vya yule aliyempa mamlaka, akuvitumia. Lakini tuna watu hapa leo mnapewa vitu na Mungu, muviteke na mle nyara kwa watu, mkishazipata mnakula pekee na hata mtumtunzini yani. Kuna watu wengine hamtunzii Mungu alafu analalamika. Endelea kusoma. Shida yangu ni je, tunao vijana wanaoweza kuwa kama hawa wanaowataka ndugu yangu Nebukadneza? Nataka msikilize hapa, ndo nataka somo letu linaanza. Ubora wa nini? Wa utumishi. Hebu sikiliza, ujiulize wewe, kuna mtu anaweza akakuhitaji kwa CV hiyo? Endelea kusoma.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
Kwamba waliotekwa, haijalishi kwamba hawana kitu, ila wanahitajika kusimama mbele za mtu, wanahitajika kwa mkuu wa mkoa, wanahitajika Ikulu. Kuna vijana wanahitajika kwenye kampuni fulani ya Ufresh, kuna vijana wanahitajika kwenye kampuni ya Azam, kwenye kampuni wanahitajika vijana. Wanahitajika. Je, mnaweza ninyi mnaonitolea macho mmekaa mbele yangu hapa, mnazo sifa? Sikiliza, watafutwe vijana wa Israeli watakaoweza kusimama mbele ya nani? Kuna na sifa zimewekwa hapo.
Vijana bora. Nenda kusoma. Hebu soma.
Wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso,
Alafu wasio na mawaa, Sikia wewe, wasio na nini? Mstari unaanza vijana wa uzao wa kifalme. Wa uzao wa nini? Nini maana yake? Anamaanisha mzaliwe kwa mfalme? Mkishaokoka, neno la Mungu linasema mmefanywa kuwa wana wa ufalme, mmezaliwa katika ufalme. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema alitukomboa akatufanya tukawe uzao wa ki. Kwa hiyo ninyi ni wana wa mfalme, lakini swali ni moja, mbali kwamba mmezaliwa kwa Mungu kwa vitu visivyoharibika, mna sifa tena? Au mmezaliwa tu alafu kama lile toto likaa kwa nyumba ya mama baba yule babake na mama na mwana mpotevu? Unaweza bado kuzaliwa kama lile. Wana sifa, mabinti wana sifa, vijana wana sifa wa uzao wa kifalme. Leo tukiwa tunatafuta vijana wa uzao wa kifalme umo? Ni kweli umeokoka wewe? Kwa sababu 90% ya vijana hamjaokoka, msitudanganye. Mmekaa na mimi kwenye kipindi hiki lakini siamini. Mnaweza mkawa mjaokoka. Mnaweza mkaweka mamiili hapa. Sio ninyi tu, na wote mnaonisikiliza. Tuna watu wanaatendi kanisani hawajaokoka. Sio uzao wa kifalme. Bwana hawezi simama akasema hawa ni wanangu, ni wa uzao wa kifalme. Na ukitaka ujue walioenda Babeli hawakuwa wa Mungu wote. Sikiliza somo. Endelea kusoma.
vijana wasio na mawaa.
Wasio na mawaa, vijana wasio na mambo machafu. Hawajawahi kuwatia mimba wasichana sehemu, alafu ndo nawapa ushemazi. Yaani wewe unachukua vijana waliozoelea kutiatia mimba wavulana, wasichana, alafu ati hao hao ndo nawapa wawe viongozi wa vijana wa kike. Umemkabidhi fisi mifupa. Wanatafutwa vijana wasio na mawaa ambao watasimama kusimamia vijana wenzao kanisani. Kama mnanisikia mniulizie huko, kama nitaonekana mtandaoni natamani hivi kanisa, mchungaji mmoja ainuke aseme mimi ninao vijana ambao wamejitunza, wanaweza kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais na wakachunga na wakawa vijana wema wasile rushwa. Mchungaji mmoja asimama niambie ninao. Tuna warokole wana maua. Yaani vijana muna maua. Mnaiba mpaka mnakopa Tigo Pesa mrejeshi. Nikisema mlete simu zenu hapa sasa hivi, simu nyingi zinaniwezeshe na hujalipa, umehama mtandao. Una maua. Yani Yesu nisaidie nisifunue siri za vijana wa kanisa hili, maana najua wana mawaa na waosamehe. Yani wewe mnajua tukikaa hapa madhabahuni natamaniga niwaambie ukweli, kwa sababu hakuna namna nyingine. Tuna vijana wana mawaa mpaka shetani anaogopa kuwatumia. Unajua una vijana muaminiwi na shetani, amwaminiwi na Mungu, hawaamini kabisa kabisa, kwa sababu shetani anafikiria kukabidhi shule ile ya wachawi, usimamie wale wadodo wadada, anategemea akikukabidhi wale wadada wachawi wale, automatic wote unawatia mimba. Yani Nebukadnezar anamwambia Ashpenaz, nitafutie vijana wasio na nini na mabinti ambao hawajachokonolewa. Yani unasikia wewe? Ambao hawajafanyaje? Hawajachokonolewa, wakatolewa bikira. Unajua mabinti wengine wametolewa bikira ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Yani. Kwa sababu unajua, ngoja nikuhesabie hizi bikira. Bikira ya kwanza alilala na mtu mmoja huko darasa la 3, kakatolewa kote. Kwa hiyo akakaa miaka 7 akavisahau. Akaja akaingia darasa la 7 akakutana na mtu. Akikutana naye anaona kama anaanza tendo la ndoa. Naye anatoa hiyo. Anakuja anakaa mpaka form 4. Akimaliza form 4 alishamsahau, anatolewa na hiyo aliyotunzaga tangu darasa la 7 mpaka 4. Unajua akishatolewa bikira ile ya darasa la 7 anajiapisha mbele za Bwana. Tena anakuja madhabahuni analia, Mungu wangu nisaidie, naweka agano, yani mimi mpaka nikutane na aliye wa kwangu. Form 4 kumaliza anatolewa na hiyo agano. Bikira ile inatolewa piu. Akimaliza yeye anakuja analia, Mungu Mungu. Hapa ninapozungumza mnanisikia, nawezekana ninyi mumo, mimi sijui kama mmo na wewe umo, sijui mimi, maana nafundisha. Kwa hiyo anakuja akimaliza ile ya form 4, ile degree ya form 4, anajiapisha yani mpaka form 6, mpaka naajiriwa, mpaka naolewa, mimi sitafanya chochote. Anajoin form 5, form 6, anakutana na mwalimu anataka ampe majibu kwa sababu ana haraka sana. Hiyo nayo bikira inafanyaje? Inatolewa. Ya nne hiyo. Yaani zinatolewa mpaka ya chuo kikuu. Anakuja kutolewa ya mwisho ya kuajiriwa. Yaani ili aajiriwe mpaka atoe ngono. Nayo yenyewe inafanyaje?
Inatolewa.
Sasa ndio uoe huyo sasa. Yaani una watu wako hapa wamechokonolewa. Bwana nisaidie niwaambie ukweli watu hao. Kwa hiyo kuna time wanahitajika mabinti wasio na mawaa, watakaoweza kusimama mbele ya mfalme Yesu wakashuhudia kweli yao. Ashpenaz anasema nataka watumishi bora
Na mawaa.
wasio wachungaji bora
Na mawaa. Na mawaa.
wachungaji bora wasio na mawaa ya kula rushwa za watu wanatafutwa.
Yes.
Sijaandika mimi, ameandika Daniel. Endelea. Wasio na nini?
Wasio na mawaa, wazuri wa uso,
Wasio na mawaa. Alafu wazuri wa uso. Kwa hiyo unaweza ukawa na watoto kanisani, unashangaa ndoa zifungwi, sio wao. Nyuso zao hazikubaliki. Namshukuru Mungu mnaonisikiliza hapa, siwafichi, hawa mabinti zangu ni wazuri, lakini vijana wangu ni mahandsome. I can commit. Katika makanisa Mungu ambaye ameajalia ni ninyi kuwa mahandsome na mabeautiful. Lakini je, mengine yamo? Kwa sababu kuwa beautiful halafu umechokonolewa ni tatizo. Kuwa handsome halafu umewatia mimba wasichana ukatelekeza ni tatizo bado. Ashpenaz anapewa maelekezo na Nebukadneza, wazuri wa uso,
wajuzi wa hekima,
wajuzi wa hekima. Endelea. Tuna vijana kanisani leo, hata hekima hii Biblia ukimuuliza mistari mitatu hii hawezi soma. Si yako humu kanisani na yajua mengi. Tena kanisa hili la mchungaji mimi hayasomi, nimeyawekea library na yaletea na Biblia na yagawia bure na hayasomi. Sasa fikiria hili la kwetu hawasomi, hivi kule nje vipi? Yaani mimi najiuliza hivi, kwanza wachungaji mnaonisikiliza, Bwana asifiwe. Nataka niwaulize ninyi mnaochungaga kanisa ambalo wachungaji washirika wenu hawana Biblia, mnawapeleka wapi? Hawana hekima, sio wajuzi wa hekima hii. Hekima iliyokuwa inatajwa ni hii, sio hekima nyingine. Wajuzi wa hekima ya Mungu wao. Hekima, kulijua neno la Bwana kwamba limenikataza nisiibe na nisiibe. Hao na natafuta watu bora, mabinti bora tutakaowaweka kwenye hazina, wasile hela za kanisa, wasiokuwa rebellion, wasiokuja kuasi kisa ametongozwa tu. Unajua anaweza akatongozwa hapa akahama na kanisa.
Yes.
Vile ameomba miaka 5 hajapata mume, kutongozwa tu anaamini huyo ameletwa na Bwana, kumbe ameletwa na shetani na upepo wa kisulisuli wa mama Rwakatare. Yaani ni tatizo. Ndio kusoma. Wajuzi wa hekima,
werevu kwa sababu ya maarifa yao.
uwerevu, kwa sababu hapa ndo wachungaji wananikeraga. Yaani mimi nashangaa, unampaje kijana kuwa kiongozi wa vijana darasa la 7? Maarifa kama ingekuwa mwaka 80 sawa. Yaani mwaka 80 na mwaka 90 kijana kuwa na darasa la 7 alafu akawa katibu wa vijana sawa. Miaka hii kijana wa darasa la 7 eti awe kiongozi wa vijana wenye PhD. Akili ndogo haiongozagi akili kubwa. Acheni ujinga wachungaji. Msichukue vijana wa darasa la 7 wasio na maarifa mkawaweka juu ya vijana wenye degree. Watawadharau kesho. Wakiamua anamuongelea Kiingereza akijui, atakuwa anakuja ofisini kwako amevimba midomo. Sio wao, shida ni nini?
Akili.
Na hapa nawaambia kwa wachungaji, kama una maarifa acha huduma. Waumini watakuwa wanahama kila wiki kwa sababu hawaji kanisani kwa sababu anakupenda, wanatafuta kitu bora.
Maarifa yako haipo, acha. Nakumbuka rafiki yangu Benji aliwahi kuniambia, anasema hii hivi wanahubiri wanavijua. Sasa unaweza kukaa mbele zetu natuhubiria amina amina. Yaani tangu tumesoma ubora wa watumishi hapa tungekuwa tunasoma anatafsiri mchungaji amina amina. Ukiona mchungaji ana amina nyingi, jua ana point kidogo. Ndio maana wakatazaga usipeleke mtu wa darasa la 7 kuongoza wenye PhD. Unapoteza muda na wataondoka, utakula migagani kwa sababu ulivyoweka hawafa. Endelea kusoma. Wenye maarifa,
Wenye kufahamu elimu.
Wenye kufahamu elimu. Hapa sasa wachungaji, kuna ujinga upo makanisani, eti utumishi unatokana na Mungu. Si wakatalii. Uchungaji, unabii, uimbaji ni mali ya nani? Ila noteni ni akili za wanadamu. Usinidanganye kuniambia kwamba Mungu alishusha noteni nikazikuta nikaanza kupiga do re mi sofa. Hakuna, utatakiwa kuzisomea. Ni kweli kabisa uchungaji ni mali ya Mungu, lakini nataka nikuthibitishie kujenga kanisa hili na mpangilio ni akili za nini? Za kibinadamu. Utahitaji ma-architecture, utahitaji mafundi mitambo, utahitaji watu wa kurekodi waliosomea, wajuzi kwa sababu ya elimu. Na mimi natangaza, niliwahi ingia mgogoro na Kasfeta Dar es Salaam. Wanasema eti mimi nachukua vijana wenye akili, kina Joeli, kina Witi, kina Zipora, kina Neema. Sasa hawa nao akili ndogo. Biblia inaniambia nitafute wenye elimu na ujuzi wazuri. Nichukue magwanda gwanda napeleka wapi? Biblia nataka tuchambue wenye nini? Wenye elimu. Nikawaambia, akawaambia hivi, yule mchungaji amesoma, anataka viongozi bora, wachungaji. Siwezi kutrain wachungaji darasa la 7 alafu nakupa uchungaji. Mimi sikupi. Sikupi. Yaani nikishajua darasa la 7 mwaka huu, miaka hii, ukiitwa kama mimi wakati naitwa mwaka 94, sawa. Niliitwa nikiwa darasa la 3, ni sahihi. Miaka ile elimu haikuwa ya msingi. Lakini sasa hivi kitoto changu kibele kinaniambia, how are you daddy? Swa. Sasa unaniletea lichungaji darasa la 7 mwaka huu, waliokaa mbele yake wote wanasoma King James Version. Wakimsomea mistari ya King James Version, yani huyu mchungaji anatoka anawatukana. Ndio maana natamani kuona kila mchungaji ameenda shule. Na narudia, wachungaji munisikie, munichukie, munikatarie, nenda shule, acha kujifariji. Elimu si kitu, tuliitwa na Mungu. Unyenyekevu unapatikana mbele za nani? Lakini elimu inapatikana darasani. Kasome theology. Ni kweli kabisa kwenye theology wanapindisha, ila nenda kapate walikopindishia upajue. Sio acheni kwenda kwa wachungaji msio bora. Kasome. Kasome. Nimeona vijana wanakataa kwenda vyuo. Wewe siku hizi hata mboga mboga zina degree. Kulima mboga mboga kuna nini? Mnakuja hapa mnaambia mimi ni mchumba wake na fulani na Prophet Ezekiel darasa la 7 na kudhibitia nitakuchinjia baharini. Nina visichana vinatoka Marekani kuja kunitembelea vina PhD 3. Napelekaje msiba kwenye familia ya mwanangu? Kuna wanawake ni wabwataji nyumbani kwa sababu ya wakusoma psychology. Unajua miaka inayokuja mbele ndoa zitaacha kuvunjika. Ndoa hizi zitakuja kuacha kuvunjika. Kweli mimi nawaeleza, fuatilieni miaka 15 20 inayokuja, ndoa zitaacha kuvunjika kwa sababu wanawake wote mtakaoolewa mtakuwa mmesoma psychology. Vijana wote mtakaooa mtakuwa mmesoma nini? Utakuwa unajua ni sanguine, melancholy, phlegmatic. Kwa hiyo sanguine inaongeaga kama redio. Kwa hiyo nikiongea mimi ninyamaze. Ila zamani tulikuwa tunaoa bumbumbu. Yaani unaliona lina mahipsi wewe unachukua. Kumbe hujajua ndani na radio cassette. Yaani wewe ukiliona na mahipsi na sura nzuri unasema sawa. Kumbe ulitakiwa uangalie radio cassette hii nitaivumilia kabisa. Ila miaka inayokuja mtakuwa ndoa zitakuwa zivunjiki kwa sababu wengi wenu mtakuwa mna maarifa ya kuishi na mtu mpumbavu, Kama mke, si mnafahamu Nabali? Abigaili alikuwa na elimu ya kuishi na jinga. Alikuwa anaishi na jinga na analijua hili ni jinga. Alijui matumizi ya hela, lenyewe likipata hela ni kunywa. Mnaweza mkaolewa wanangu, mumeokoka. Najua mnaweza mkaolewa, msiamini kwamba mliokoka hapa mtaolewa na warokole. Mnaweza mkaolewa na watu waliovaa vazi la kirokole, ndani ni walevi namba 6 kabisa. Kwa hiyo muje muwe kama Abigaili. Mnaweza mkajikuta mnaingia kwenye ndoa na kuta anakunywa pombe. Mimi sikai, mimi sikai, mimi sikai, linalewa. Abigaili aliishi na Nabali, mbali na kwamba alikuwa mlevi, halafu alikuwa mpumbavu. Yes, unaweza ukaolewa na ndume haijui matumizi, mshahara wake ni kutuma kwa mama mdogo, kwa shangazi, halijui kwamba kuna karo za nini za watoto. Unahitaji elimu. Mtumishi bora ni yule ambaye hana mawa, ni mzuri. Hakuna kitu kibaya kama kumpatia mchungaji uchungaji ambaye sio handsome. Msifanye. Ndio maana kanisa Katoliki limefaulu, hakunaga padri mbaya usura. Nani anamjua? We, kigezo kipo. Mchungaji ambaye si handsome asichunge kanisa, hawatakuja mabinti. Kuna wengine wanakuja kuangalia uso, wanakuachukuliwa hivyo. Hakuna padri mwenye sura mbaya anayemjua, nyoshe mkono. Hakuna sister ambaye anakaa fronti mwenye sura mbaya kama ya, hakuna. Hey! Sauti ya shangwe, semeni amen. Sitampa uchungaji mtu mwenye pua imekaa hapa, siwezi. Hata kama unaongea moto unashuka, sikupi. Kanuni nataka vijana wazuri wa nini? Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Isaka, alikuwa handsome mwacha. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Sauli, mrefu pande la mtu, sura nzuri, mabinti wote wanajigonga. Hiyo safi, mpige makofi Sauli. Acha kupeleka wachungaji wako ambao sio handsome. Unajua kuna mchungaji ana sura kama ya speaker, unamweka mbele ya waumini ambao ni mabeautiful na mahandsome, hawakai, kwa sababu ndege wa aina moja huruka. Acha. Biblia inasema hao walikuwa wazuri wa uso. Na ndio maana watu wengi wananiuliza, mbona Ikulu, mbona mahoteli yote ya nyota 5 wanaofanya kazi mle ni wazuri? Acha. Sehemu yenye watu wenye sura kama pembe ya sita hawaendagi watu wenye hela. Weka waulize wenye mabaa, kwa nini wasichana wote wako mle ni wazuri? Niambie baa gani uliingia ukakuta wasichana wenye sura mbaya? Wanaoga mara 4. Hawa wa kwetu makanisani huku wanaoga mara moja na wananuka kikwapa. Wa kwenye baa, yani wanaoga mara 4. Ndio maana napataga shida. Ninyi perfume hamzionagi wa binti zangu. Ndio maana nimewaita hapa leo. Sijawaita hapa tufanye kipindi. Nimewaita niwaulize perfume hamuonagi? Enyi warokole perfume hamzioni? Unajua vinakera hivi. Yaani mimi mchungaji, kama mimi mchungaji kwa mfano mchungaji. Mimi ni mchungaji alafu handsome, nipige makofi. Mimi hapa natoka naenda kununua chakula pale bar. Nakutana wasichana wameoga, wamejipiga perfume. Ninarudi kanisani nakuta majitu hayajaoga siku ya 5, nywele zimekaa, hata nani ya kuimba hauna. Ndio maana Biblia inasema wana wa dunia wana hekima kuliko wapi? Kaoge ninyi. Kwa ninyi rasta mjua zilipo? Yaani mnakera. Bwana asifiwe. Nasikia vijana wanapiga kelele kule. Lakini ngoja niwaeleze mabinti zangu, jifunze kuoga. Wanaume hawaoi sura, wanaoa kilichowekwa. Biblia inasema wazuri wa nini? Wa uso. Looking, maumbile yao. Na ndio maana kanisa lolote lenye akili nzuri, lolo ya mbele inayoonwa na makamera sana, wakae watu ambao ni standard. Usiweke watu ambao nywele zimekaa kushoto kujumlisha kulia, umepotea. Weka ambao wakitoa macho hivi wanaonekana. Endelea kusoma.
Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Watakaoweza kusimama katika jumba la nini? La mfalme. Tena wafundishwe nini?
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Komea. Watakaoweza kusimama Katika jumba la nani? Hivi ninyi vijana mnajua mnamwabudu mfalme nani? Yesu. Mbona hizo sifa hamuna ninyi? Katika dunia hii hakuna mfalme kama nani?
Kama Yesu wafalme.
Anaitwa mfalme wa nini? Bwana wa nini? Wa mabwana. Sasa mimi nashangaa ninyi mnaosimama mbele yake, mbona hamuogi? Mbona hamtakasiki? Mbona mna matatizo? Imagine you are standing before the King of Kings with your sin without repentance. Hey, wachungaji wenzangu, sema ukweli kwa watu hawa. Wanasimama mbele za Bwana mabwana wakiwa na masura machafu, wakiwa na matonono usoni, wakiwa hawajatubu, wakiwa hawataki kumtolea Bwana kwa akili. Vijana wasio na mawaa, vijana wazuri wa uso, wasafi, wenye elimu, ndo wasimame mbele ya nani? Inakuwaje kanisani ninyi watu hamtaki kuwa safi na mnasimama mbele ya mfalme nani?
Yesu.
Hapa ndipo mlikopigwa chenga. Mnajiandaa kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, hamjiandai kukutana na Yesu. Mnajiandaa na wachungaji wa Dar es Salaam na Tanzania, kikiitwa kikao, wakawaambia kuna ugali, kuna chai, kuna nauli bure. Wanatafuta mpaka kora mpya kwenda kwenye vikao. Lakini angalia matendo ya wachungaji hawa ni machafu kupita kiasi, hawawezi kujitakasa kwenda kukutana na mfalme wao. Kwa naeleza, wananiita kwenye semi, nasema tengenezeni matendo yenu kwanza, tengenezeni mambo yenu kwanza, mje mniite, msiniite baada mjatengeneza kukutana na mfalme niliyembeba. Mnaweza msinielewe. Ubora wa kitumishi utengenezwe. Tunawahitaji wachungaji bora wanaoweza kusimama mbele ya mfalme Yesu. Tunawahitaji mabinti bora wanaoweza kusimama kuimba mbele ya mfalme Yesu. Tunawahitaji wanaotoa sadaka wanaoweza kutoa mbele za mfalme Yesu. Tunawahitaji vijana bora wanaoweza kusimama mbele ya mfalme Yesu. Tunapata shida kwenye interview, tunaweka masharti. Kwenye kanisa hatuweki.
Masharti.
Yeah. What the best, the church or a job? Tukisema masharti, msivae sketi fupi kwenye kampuni hii, hamtavaa.
Yes.
Ila tukisema msivae sketi fupi kanisani, mnahama na hamjajua, kumbe mlitakiwa kuapia mmevaa vizuri mbele ya mfalme nani?
Yesu.
Yesu. Tuna wachungaji, tuna wainjilisti na mitume na manabii ambao mnaapia mbele za mfalme wetu mkiwa mmenajisika, mkiwa mna mawaa na masura machafu na mambo mabaya. Sura zenu za rohoni zimejaa vinyago, zimejaa uchawi, zimejaa chuki na hasira, fitina kwa wachungaji wenzenu. Ondoeni vinyago mlivyobeba, ondoeni machafu mliyobeba. Bwana wangu anahitaji mtakaswe. Ubora wa utumishi. Usiku wa leo nikomee hapo. Tutakutana kesho kwenye kipindi kama hichi. Binti zangu na vijana mlioko hapa, Yesu anahitaji vijana bora, wazuri wa uso, wanaojua kujiweka safi, watakatifu rohoni, wanaomcha katika roho na kweli, wanaoipenda kweli ya Bwana, wenye elimu. Na anasema wafundishwe elimu ya Kikalidayo. Tutaanzia hapo kesho. Mfundishwe neno la Mungu ipasavyo. Mtoe muda wenu kukaa darasani, mtoe muda wenu kumtumikia Mungu. Vijana hawa walikaa darasani miaka 3, wanatafuta degree moja tu ya linguistic. Tuna watu mnashindwa kukaa darasani kutafuta elimu ya Biblia, mnazuka tu kama uyoga, mnaanza kuhubiri Injili. Mumefika time mnauzia watu mafuta, mnatukana watu, mnadhalilisha Yesu kwa sababu tu hamkutaka kukaa darasani. Anasema wafundishwe elimu ya Kikalidayo na kisha baadaye waje watokee. Tunawahitaji vijana wanaoisoma Biblia usiku na mchana, watakaoweza kuipresent mbele za watu kwa muda wa kutosha chini ya uangalizi. Hawa waliwekwa mbele ya Ashpenaz. Wewe mchungaji unayechunga watu leo, ulikuwa na nani kwenye uangalizi? Niwatakie usiku mwema, tukutane tena.
Danemo, usikose kwenye kipindi hicho, ila uje umeoga, uje umetakasika, usije na maua. Pigie Yesu makofi kama uko hapa, mwambie Yesu nakupenda. Tutaimba wote wimbo mmoja wa kwamba Babu unapokuja usinipite. Tuimbe wote pamoja. Usinipite Mwokozi, unisikie
Unapozuru
unapozuru wengine,
Bwana.
usinipite. Tunawatakia usiku mwema. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze, awape neema milele. Karibu dada Neema, uage watu.
Mungu awabariki sana, endelea kubarikiwa na ujumbe huu.
Amen. Nawapenda, karibuni sana.